A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduka ya man awdahta lana subla alhidayah, awzahta an basaghirna ghishawatan wal ghiwaya. ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى أصحاب الذين هجروا الأوطان يبتغونه من الله فضلا ورضوانا، والأنصار الذين أووا ونصروا وبذروا أموالهم عزاز الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana, ama ya kweli hakuna budi yeye ndo hapasa sana kushukuliwa kwa kila shukurani ya vitendo na maneno, kwa kusema alhamdulillah na kuyafanya yale ambayo alituamrisha nazo ni katika shukurani, pia na kutekeleza wajibu wako kama makhluq. Kadhalika sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja, si mwinginewe ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwani yeye alifanya juhudi kubwa mpaka mimi na wewe tukatangaza dini kwa starehe. Ukiona maharage yanaiva basi ujue mkaa umeteketea. Sasa ukiona sisi tunazungumza mastudio hivi, tuko rahisi kwenye maredio, kwenye matelevision, basi kuna watu waliumia ambao ni hao waasisi wetu, wajumbe wa Mwenyezi Mungu, mitume yote alayhi salatu wassalam, na masahaba na mashekhe zetu. Watukufu wa Islam, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada hii ya Ramadhani imeteremka, Mtume alifardhishiwa, atemshiwa akiwa yuko Madina mwaka wa pili Hijiria. Kwa hiyo tunatambua kwamba Mtume umri wake alifunga Ramadhani 9, na imeitwa Ramadhan kwa sababu ni maunguzo ya dhambi. Ibada hii iliteremka wakati wa joto kali sana, Mwenyezi Mungu akatufardhisha kufunga. Na lengo kubwa Mwenyezi Mungu ametuletea ibada hii si kwa sababu ya kutuonea, labda heti kwa sababu miezi iliyopita tunafaidi, tunatafuna sana, tunakula. Hapana, ila Mwenyezi Mungu anafanya hivi, lengo ana asbabi maalum. Miongoni mwa sababu zake kutengeneza afya zetu, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fungeni nitapata uzima au afya, nitapata afya. Vile vile na ikuja Ramadhani hii kwa sababu ya kuwabana watu, lakini masikitiko yalivyokuwa makubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu kupata bahati akiwa hai katika mwezi kama huu, utasikia anasema mimi siwezi kufunga, hali yangu imekuwa ngumu, hata cha kufuturu sikijui. Lakini cha ajabu, mtu huyu aliyesema neno haya si kwamba atakaa na njaa toka ile siku inaandama mwezi, hatokunywa maji, hatokula, akalala vile vile asubuhi yake mpaka mwezi unaisha, akasema mimi nilikuwa na hali ngumu ndio maana sikufunga, nilikaa na njaa mwezi mzima, hata maji wala hindi wala nini, tukaanza kula naye. La hasha. Anasema neno haya mchana anakula ugali, ukimwambia anasema hali ngumu. Kwa nini ugali ule usiubadilishe ukafanya fitwaru, ukamtekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa leo nawaeleza kwamba hali ngumu haitoki kwa kumuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bali hali ngumu hutoka kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe amesema, man yattaqillaha ja'alahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kuwa na hofu Mwenyezi Mungu humjalia kutoka mitoko, lakini pia umjalia, umpa riziki katika hata njia ambayo yakusudia. Kwa hiyo ukiyafuata yale anayotaka Allah, basi wewe unakuwa mtu wa khairati fi dini wa dunia la akhira.
Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina aman, enyi ambaye mle amin, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu. Kwa hiyo ina maana kwamba Ramadhani hii sio tumeonewa sisi tu watu wa sasa, hata wa nyuma mitume waliokuwa bora kuliko sisi walilazimishwa. Lengo nini? Lengo tupate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anataka sisi turudi kwake yeye hali ya kuwa tuna salama, siku ambayo wahusila ma fi sudur, ambayo tutahudhurisha yale yaliyoko katika vifua vyetu, ikana kwamba Allah anajua yote tuliyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Watukufu wa Islam, Ramadhani ina shurti na ina nguzo. Tufahamu vitu viwili, kuna shurti na kuna nguzo. Ibada yoyote na hata maisha ya binadamu yana shurti na yana nguzo, na hata vitu vilivyotengenezwa na binadamu vina shurti na vina nguzo. Shurti na nguzo ni vitu ambavyo vinavyoshabihiana pamoja, viko sehemu tofauti. Kwa mfano gari ina shurti na ina nguzo. Ni vitu ambavyo viko mbalimbali, lakini vitu hivi haviwezi kufanya kazi pamoja mpaka vikutano baina ya nguzo na shurti. Kwa mfano gari shurti zake ni barabara. Barabara haiko ndani ya gari, lakini gari haiwezi kutembea bila barabara, ndio shurti. Kuna mafuta, mafuta yako sheli, sheli haiko ndani ya gari, lakini gari haiwezi kutembea mpaka na mafuta. Kuna nguzo, nguzo ni ile mishukani, magurudumu yako ndani ya gari, ndio nguzo, kwamba barabara haiwezi kuwepo bila magurudumu kuwepo. Kwa hiyo ndivyo ibada ya saumu. Hata swala kuna sharti na kuna nguzo. Sharti ni maji kutawadha, maji hayako ndani ya swala, yako nje ya swala, huwezi kuswali mpaka utawadhe, lakini ndio sharti. Lakini nguzo ya swala ni takbiratul ihram, sujudu rakaa, sujudu wa kadhalika wa haruma jallan. Lakini haiwezi kukamilika kuwa tama bila kupitia katika sharti ya kuchukua udhu, kwenda khalai wa kadhalika. Na ndivyo katika ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina nguzo na sharti. Leo tutazungumza kwa uchache nguzo zake na sharti zake ili tuweze kuachilia huu wakati. Kwanza, Ramadhani ni rehma, ambayo rehma ya kutoka kwa Mtume Muhammad, ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad, kama Allah alivyosema, qul bifadlillahi, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Baadhi ya wanachuoni wamekubaliana fadhila za Mwenyezi Mungu ni Uislamu na Qur'ani, hili halina shaka. Wa bi rahmatihi, na kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma za Mwenyezi Mungu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miongoni katika rehma za Mwenyezi Mungu ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao aliupokea Bwana Mtume. Kwa hiyo tunasema ni rehma kwa sababu ulipita kwenye rehma ya Bwana Mtume Muhammad, akateremshwa yeye wakati yuko Madina mwaka wa pili akaifanya Mtume Muhammad. Kwa hiyo rehma ndani ya rehma, na ndio maana kumi la kwanza tu ikawa ni rehma, maana yake ni jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hiyo miongoni katika shukrani ya Ramadhani, mtu akifunga kuna mambo anatakiwa ajiepushe nayo: usengenyi, kutukana, kamari, na kuna vitu vinapunguza swaumu, si kubatilisha. Kelele. Umekwenda sehemu ya mpira na we Muislamu, watu wanaangalia mpira, we ni mamluki, huwezi kuwakataza, ndio ametukana tusi kubwa, inaweza ikapunguza nguvu ya saumu yako. Hatusemi ibatilisha kwa sababu wewe hujatukana, na masikio hayana panzia. Lakini pia hii Ramadhani ukishafunga, watu wanajua kujizuia kula na kunywa, na matendo mazuri, kufanya ibada swala tano, kuangalia maskini, na pia kuwahi kufuturu kwa wakati uliopangiliwa. Na baada ya kumaliza kufuturu inatakiwa uendelee na ibada nyingine. Kuna wengine wakishafuturu basi wanaendelea kwenda kufanya maasi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaji. Sasa tulikuwa tunakusudia kwamba kueleza haya, na kipindi chetu hiki ni cha ada ya kila siku, tutakuwa tunaendeleza kuieleza ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa wasaa, kwa sababu ucha Mungu ni mtu kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, sio ucha Mungu kula futari mzuri. Kuna darasa tumetoa leo, msemaji anasema idha almar'u lam yalbatha thiyaba min atuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya wa khairu khisari almar'u ta'atu rabbi wala khairu man kana lillahi asiya. Sasa Watukufu wa Islam, darasa letu tunaendelea. Kesho tutakuja kueleza Ramadhani, kwa nini tukashushiwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini sio katika mwezi mtukufu. Ramadhani si mwezi mtukufu, ni mwezi mbora. Miezi mitukufu Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahr fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kwa Mwenyezi Mungu kuna miezi 12 na miezi hiyo ameipangia toka siku alivyoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitakatifu mitukufu. Mtume akatuambia mitatu, thalathatu mutawaliyatu, mitatu imefuatana: Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu na Muharram mfungo nne. Huu mmoja uko pembe mbali ni mfungo 10 ambao wengine huita mwezi wa Miraji, wengine huita kadha. Sasa kwa nini Ramadhani si mwezi mtukufu lakini ni mbora kuliko miezi yote? Inshallah darasa linalokuja tutakuja kueleza. Lakini ukaingia manake utukufu na mbora, kibora zaidi ni mbora kuliko kitukufu. Ndio maana anasema wallahu khairun raziqin, Mwenyezi Mungu ni mbora kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu wa riziki, ni mbora. Kwa hiyo kilichokuwa bora ni bora zaidi kuliko kilichokuwa kitukufu. Kwa hiyo tutakuja kueleza katika darasa linalofuata. Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya haya na atuajalie masikizo yaliyokuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu ajalie kumi tulilolianza la pili tulimalize tukiwa salama na amani. Kwa haya machache tuwarudishie wenye mamlaka ya hizi studio. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu.